Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika mkate wa ndizi. Mkate huu ni rahisi sana kuandaa. Kwenye bakuli nitaweka bata nimeyeyusha, nitaweka sukari ya brown, nitaweka na sukari nyeupe, kisha nitachanganya. Nitachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri. Alafu kuhusu vipimo, naomba uangalie, ukiwa unaangalia video angalia kwa chini, huwa naandika vipimo. Hapo mchanganyiko wangu uko vizuri. Nitaweka mayai mawili tu na vanila, kisha nitachanganya tena. Ningependa kushauri kama unataka kujifunza kupika keki, naomba tafuta vile vikombe na vijiko vya kupimia, vitakusaidia sana. Vinapatikana kwenye maduka mengi ya vyombo. Haya, mchanganyiko wangu uko tayari kama inavyoonekana hapo. Nitaweka maziwa. Maziwa nimetumia maziwa ya kawaida tu. Nitachanganya tena. Halafu nakumbusha, maziwa usitumie ya baridi, wala mayai ya baridi, wala mafuta ya baridi. Namaanisha yani yaliyotoka kwenye friji. Ukitaka kupika mkate au keki, weka vitu vyako kwenye vitoe, weka kwenye meza, viache kwa muda hata wa masaa mawili. Nimemaliza kuchanganya, nitaweka chujio, chekecheo, nitaweka unga, nitaweka baking soda, mdalasini na chumvi. Kisha nitachekecha. Hii inasaidia kama kuna vitu ambavyo hutaki viingie kwenye keki ambavyo yani unaweza kukuta zingine kuna wadudu, alafu pia vinafanya unga unakuwa mmoja mmoja, yani unapumua. Nitachanganya. Pia naomba nikumbushe, usitumie hiyo spatula kuchanganya unga. Tumia ile hand mixer ya mkono ile ya kawaida tu, ile ambayo sio ya umeme. Hii spatula inafanya unga unakuwa na mabuja, kwa hiyo inabidi ukoroge sana, na kukoroga sana sio vizuri unga wa keki. Nikisha koroga nitaweka pembeni, nitachukua ndizi nitaweka kwenye sahani hizo kama unavyoona ndizi zangu. Nitaanza kuziponda na uma. Pia unaweza ukazisaga kwenye blender. Naendelea kuziponda ponda na uma. Hapo zipo tayari. Nitachukua ule mchanganyiko wa unga ule, nitamimina ndizi hapo kama inavyoonyesha video. Kisha nitachukua spatula, nitaanza kugeuza geuza ili mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri. Hapo naendelea kugeuza. Unaona mchanganyiko wangu unavyoonekana. Chombo changu nilishakiandaa, nilikipaka bata, nikaweka hiyo baking sheet, nikakizungushia na unga. Nitamimina mchanganyiko wangu wa ndizi. Nikishamimina nitaupiga piga pembeni ukae sawa kama hivyo. Kisha nitabeki kwenye oven kwa nyuzi joto 160. Oven nilishaiwasha kabla. Ni vizuri uwashe oven kabla ya kuweka unga wako. Haya, mkate wetu unaendelea kuiva vizuri. Hapo umeiva. Nitautoa kwenye oven, nitauacha humo kwenye baking tin kwa muda wa dakika 10. Dakika 10 zikipita ndio nitaanza kuutoa. Hapo nautoa mkate wangu, natoa ile baking sheet niliyoiweka chini hapo na ugeuza. Ni mlaini sana. Nitauacha hapo sasa juu ya hiyo rack mpaka upoe kabisa. Usiwe na haraka ya kukata, acha upoe kabisa kabisa kabisa. Mkate wetu ndio huu hapo. Pia naomba nikumbushe kwenye vipimo, vile vikombe. Vile vikombe ni vizuri sana sana sana. Kama unapenda kujifunza kupika keki, Naomba tafuta vile vipimo, vijiko na vikombe. Haya, mkate wetu umeshapoa. Hatua inayofuata nitaukata. Haya, tunakata mkate wetu kama hivyo. Kwa juu gamba lake limekuwa gumu kidogo, lakini ni mlaini sana na umeiva vizuri sana kama unavyoonekana. Yaani mkate ni mtamu jamani. Yaani ukiwa na ndizi za kuiva usitupe. Hata kama unaona zinakaribia kuoza usitupe. Pika mkate huu. Alafu sio lazima uwe na oven. Unaweza ukatumia jiko la mkaa, jiko la gesi, jiko la umeme. Mkate wetu ndio huo, umeiva vizuri na ulikuwa mtamu sana. Asanteni sana kwa kuniunga mkono. Naomba ulike, ushare na usubscribe pia. Nasisitiza wapendwa, kulike na kucomment. Yaani nitashukuru sana. Tukutane video ijayo.